Assalamu alaikum jamani, ndugu zangu wa Dodoma, hatujakutana muda mrefu kidogo. Na kama mnavyofahamu niko nje ya majukumu yangu ya kikazi baada ya adhabu ya TFF ambayo inanifanya nisiwe nafanya mikutano na nyinyi kwa maana ya waandishi wa habari kama ambavyo mlivyonizoea. Lakini pamoja na hayo, katika siku mbili hizi kuna jambo limezungumzwa kama wengi wa washabiki wa mpira walivyoliona, lilikuwa na image mbaya kwangu kama Haji, lakini kama mwanafamilia wa football. Na bahati mbaya zaidi, baada ya interview ya juzi ya mdogo wangu Ally jana, kuna baadhi ya waandishi, niite wachambuzi au si niwaite jina gani, wakalibeba katika muktadha ambao ulizidi kuniweka katika hali ambayo sio nzuri. Najua na watu wengi wanaandika vitu vingi juu yangu, wengi wanaandika mazuri, lakini wako ambao vile vile wanaandika mabaya, na hiyo ni hulka yetu wanadamu, huwezi kupendwa na kila mtu. Na katika haya yapo ambayo unapaswa uyapuuze. Katika hayo mabaya mengi huwa nayapuuza, mengi nayapuuza, na huo utaratibu nimeuweka miaka mingi. Ila hili ambalo alozungumza mdogo wangu Ally, nikilipuuza sio tu litanichafua, lakini litatoa image nilionayo katika jamii nyingine na itaharibu kabisa heshima yangu niliyoijenga kwa miaka mingi na kwa gharama kubwa. Kabla ya kujibu walioandika jana hao baadhi ya waandishi na wachambuzi, hebu twende katika hili la Ally ambalo kwanza limenishangaza. Kwa mfano, unapofanya interview ya 101 kuna swali likiulizwa, unajua kabisa hili swali limeulizwa kwa maksudi maalum, kwa sababu halihusiani, ni interview ya maisha yake, mpira wake, lakini unaona ghafla muuliza swali kauliza, nasikia wewe una ugomvi na Haji, mna tatizo na Haji. Na ieleweke, mimi sijawahi mahali popote popote kwenye mtandao wa kijamii ama kwenye press zangu nikamzungumza Ally kwa namna yoyote ile. Sana sana mwaka mmoja nyuma niliwahi kusema ni kijana mwandishi mzuri, amechambua vizuri na ni miongoni mwa vijana wanaonivutia. Kwa hiyo sijui kwa nini hilo swali limeulizwa, kumbe lilikuwa ni leading question. Nyie waandishi najua ni swali ambalo linaelekeza majibu yake ni haya. Yaani unajua unapoenda kufanya interview unamwambia bana, hili swali nalihitaji hili. Kuna majawabu natoa. Walikubaliana ukiangalia kimsingi. Kwa sababu na ukitaka kuthibitisha hilo, complaint zake juu yangu ni za toka anasema Januari kwenye Mapinduzi Cup. Lakini cha kushangaza mwezi wa 9, katikati ya mwezi wa 9 ndio jambo linaenda kuzungumzwa. Lakini mi shida yangu sio kuzungumza. Shida yangu ni kumchukua Mungu kumweka katika yale mazungumzo. Yaani unafanya mazungumzo ambayo unajua kabisa ndani ya moyo wako unaongopa, alafu unamchukua Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Subhanahu wa Ta'ala unamweka baina yako kutafuta sympathy na kuhalalisha kile unachokitaka. Yaani kuwaaminisha wale watu unachokisema ni sahihi.
Unachukua na aya ya Mwenyezi Mungu ili ukokote mazungumzo yako ya kunichafua. Anasema mimi nimekuwa na mchafua kwa sababu nilimsaidia kumpatia kazi. Kwa hiyo nataka kutumia hiyo nguvu, fimbo ya kumsaidia kumchafua. Nimemchafua wapi? Mwandishi hakuuliza. Nimemsema wapi? Nyie mashahidi waandishi na wale ambao mnafuatilia live, nitajieni siku moja niliwahi kuandika hata kwa bahati mbaya mstari mmoja tu kuhusu Ally Kamwe, mstari mmoja tu, sio sentence, sio paragraph, sio makala, mstari mmoja. Mimi nimefungiwa. Hebu niacheni huru wakati huu nafanya mambo mengine. Mnani attack kila kukicha bila sababu zozote. Haya, hebu tuende katika ile swala la Ally. Naisikia jana interview yake yote juzi. Anasema chanzo cha mimi kufahamiana na yeye ni kwamba nilimposti, yeye aliniposti akinisifu na nini, nikamtafuta, nikampa hongera, hongera mdogo wangu. Baadaye nikawa namuuliza, wewe ushapata ajira ya kudumu Azam, nikufanyie mpango? Basi nikapambana nikamfanyia nani, akapata mkataba kwa maana ya ajira. Hivi kiakili mtu anaweza kupigia simu akwambia ushapata ajira? Yaani mimi nikuulize wewe hapo ndugu yangu Shigongo, kishakuajiri pale, yaani nawezaje sasa? Yaani inanihusu nini mimi? Kama umenifurahisha umenichukiza nitakwambia, lakini habari ya ajira yako inanihusu nini? Na mwenyewe anakiri kwamba hatukuwa na mahusiano yote. Unatengeneza sinema kutafuta sympathy, alafu sasa sympathy itafute kwako. Kwa nini unanichafua mtu ambaye sijakukosea? Yaani hakuna mahali nimekutukana, hakuna mahali nimekukwaza. Ngoja niwaambie historia. Mimi alinipigia Ally, aliandika makala moja kweli ya kunisifu, kazi ninayofanya nzuri. Nikamwambia, nikamfuata di hongera, kama ambavyo nawafuata wengine wote, shukran, tena si hongera, shukran. Kama ambavyo ukiandika ndivyo au sivyo, nitakwambia shukran au nitakwambia hii ulichoandika. Na nawafuata kila siku watu. Hata juzi rafiki yangu Shaffih Dauda juzi tunadhani siku tatu alitoa makala moja ambayo kusema kweli haikuwa na usahihi ile andiko lake. Nikamtumia message, shekhe, hiyo imekuingiza chaka, uhalisia ni huu na huu. Akanipigia simu, kaka, asante bwana, shukran, kweli nilipotoshwa. Edo Kumwembe, Oscar, wote hao wote, ukiandika kitu ndicho nitakwambia bwana hongera au shukran, sicho nitakwambia bwana kaka, ukweli wa hili uko hivi na hivi na ndivyo nilivyofanya kwake. Kama bwana shukran sana brother. Akaambia brother, naomba namba ya simu, tuwasiliane. Nikamtumia, akanipigia, akanieleza changamoto zake za kutokuwa na ajira ya kudumu Azam, na akanambia wewe unao ushawishi pale Azam nisaidie. At that time ilikuwa ni kipindi cha corona, na mwenyewe amekiri sio tu ajira, watu baada ya kuajiriwa wanapunguzwa kwenye ajira. Lakini kwa sababu mimi ni balozi pale na ushawishi na marafiki zangu wengi ambao ni viongozi wa kampuni, nikamwambia huyu kijana na uwezo, mchukueni. Nikamwambia sasa hivi hatuajiri. Nikamwambia hapana, mkiacha huyu ni potential, radio nyingine, TV nyingine zitamchukua katika soko la ushindani. Sio tu watu walikuwa wanapunguzwa makazini wakati wa corona, ligi yenyewe haipo. Sasa huyu ni mchambuzi, anakuja kuchambua nini kipindi hiki na ligi imesimama? Nikamwambia hii corona itapita. Nikapambana katika njia zangu, basi akapata ajira, akanishukuru, asante sana na kushukuru brother, basi maisha yakaendelea. Mimi kilichokuwa kinanikwaza kibinadamu, anasema mwenyewe, anakiri kwamba mara zaidi ya 10 nimemtumia inbox yake kucomplain kwamba anachokiandika hakifanani juu yangu kwa namna wema nilomfanyia. It's not true. Kama ambavyo nawaandikia kina Edo, kama nilivyomwandikia juzi Shafi, kama nilivyomwandikia Oscar, ukenda kitu sicho nakwambia, si ndio tuko katika tasnia? Yaani wewe uwe na haki ya kukosoa wenzio, Lakini huna haki ya kuelekezwa kuna hili umekosea au umepatia. It's not fair. Ndicho nilichokuwa nakifanya, kilichonifanya ni mblock. Na kama nakiri Januari nilimkataa salamu yake, ni kuleta kwenye group la WhatsApp story ya familia yangu, ya mwanangu, kunidhalilishia mwanangu wa kumzaa. Imagine wewe unakiri kwa mimi nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sawa, it's fine, it's your job, lakini my family tena kwenye group ya WhatsApp ambao mimi ndio chief admin, mimi ndio nilowaunga group la watu wa Taifa Stars, maunga waandishi wengi wa Tanzania wa michezo, waulizeni waandishi wakubwa wote wamo kwenye hilo group. Unaenda kuitaja familia yangu, nikae kimya, nisikublock? Kesho unanikuta kwenye Mapinduzi Cup, huku unanitukania mtoto wangu, unanidhihakia, unanikuta kwenye Mapinduzi Cup unanisalimia. Mimi sitaki unafiki. Wewe unakiri nimekusaidia, unanisema kwenye mitandao, sija kujibu, sijawahi kuandika, unaisema familia yangu, my daughter, kwenye group la WhatsApp. Unataka niendelee kukaa kimya? Yaani ukionana unisalimie salamu aleikum, vipi? Mimi sitaki unafiki. Siwezi maisha kinafiki. Wewe ukiwa kwangu mzuri, yani wewe mtu huwezi. Kwa mfano mimi kuna wachambuzi kila siku wananitukana hivi, yule mchambuzi kesho aje kunisalimia nitapokea salamu yake? Kwanza dini yangu inanikataza. Dini ya Uislamu shekhe inasema ukichukia onyesha umechukia. Ndicho nilichomfanyia Ali. Unakiri nimekusaidia katika kipindi kigumu cha corona, unawezaje kibinadamu tu, unawezaje kumsema huyo mtu kila siku? Basi useme katika mambo ya mpira, unasema wewe uliandika CNB, fine, hizo NB zako unasema sasa unaingilia familia yangu, inahusika vipi? Tunao utani maana unajua afadhali kuna mtu tunataniana naye, hatuna utani, tunapitia wapi huko? Why useme juzi alafu jambo la January, kama nilikunyima mkono wangu January, why useme juzi? Waandishi atakuuliza kwa sababu swali la msingi, kwa nini useme leo? Why now? Yaani mimi ambaye nimekusaidia unasema unakiri niwe tena mbaya, alafu unasikitika unasema unajua mimi tuna mali tutakutana, mimi nishaachana naye. Wapi sasa mimi nakutana wapi? Hali mimi naye wapi na wapi ndugu yangu? Mimi nimefanya kwa kheri. Si, au mahali gani nilishawahi kusema public bwana mimi nilishampeleka Ally Kamwe mahali au nishampeleka huyu, wangapi tunasaidiana katika maisha? Yupi nishawahi kumtaja wa kwanza? Aliye wa pili. Yaani namsaidia mtu nimtaje? Sio haki kwangu, ni dhulma, ni kunidhulumu. Mnatafuta yani sinema ili mradi tu mnitaje tena negative. Yani unanitaja mahali ambapo yani mimi ndio nilosaidia, mimi tena niwe mbaya, unasema eti nimekutaja mimi sitaki tena. Nimewauliza watu wa Azam, mimi nimekuja hapa kwa uwezo wangu au uwezo wa Haji? Ala, hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Sinazungumzia aya ya Mwenyezi Mungu aliyotaja yeye. Nauliza, je, malipo ya wema ni wema au ihsan au nuksani? Yaani mtu anafanya wema, wewe unampi kwanza kibinadamu. Hebu nyinyi wote waandishi, wote sisi tumesaidiwa katika maisha. Mimi nimekuwa mwandishi, nimesaidiwa, nifanya kazi na Sakina, sio kwamba nimeibuka tu. Nimetengenezwa nikaambiwa, bwana wewe unafaa, kaa hapa, tangaza, naenda shule, fanya hiki, soma hiki, kaa hapa. Hao kina Kipozi, si kina Liongo, kina Masudi, Masudi wametukuza sisi, tumeingia, tumekuwa watangazaji, leo tumekuwa tuna majina yetu. Katika hali ya kawaida mtu, kwa mfano mimi Liongo kanipika, kanisaidia, kina Kipozi amenichukua, amenipeleka kazini. Hata iweje, huyo mtu unawezaje kuwa mbaya kwako, anakutengenezea ajira yako, ukamseme bila sababu, hakukukosea jambo? Kwa nini ukatengeneze beef na mtu ambaye hajawahi kukukosea? Yaani afadhali tungekuwa labda nimekufanyia vile afu nikawa nakukosea na wapi huna, unawezaje kwa mbaya wako kibinadamu? Yani ile humanity inakataa ile ubinadamu tu kwamba huyu mtu mimi unakiri kwamba keshawahi kunisaidia, anawezaje unatoka public unaenda kumsema bila sababu yoyote, haja kufanyia jambo lolote? Haya, mimi nimekunyima mkono, alijua nani? Si wewe mwenyewe, sikana lo kimya, na unajua kwa nini nilikunyima mkono. Wiki moja nyuma wananisema Kwenye group ya WhatsApp, unanisema kwenye mtandao, alafu unakutana mimi Zanzibar, salamu alaikum. Huo si unafiki? Yaani tunaanzia wapi? Mimi sitaki maisha ya kinafiki. Wewe ukiamua kwamba huyu ni mbaya, huyu achana mimi tu, fanya shughuli zako. Kwa nini unisalimie kinafiki? Unanisalimia siku ya pili unanitukana tena. Yuko mmoja, mchambuzi mmoja, sitaki hata kumtaja jina, ananitukana kila siku, kila siku. Nikakutana naye kwenye mkutano press conference ya Samatta na Alikiba, mimi sikumkumbuka. Baadaye nimeingia kwenye gari, akaja, kaka, naomba kuongea na wewe. Akasema nimemkumbuka eh. Naomba kuongea na wewe ikiwezekana sasa hivi. Nikamwambia dereva mfungulie mlango, akaingia siti ya nyuma, niambie. Akaanza kujitambulisha, mimi fulani bini fulani, kaka yangu mimi kila siku nakukosea, kila siku mimi nakutukana, lakini mimi nilikuwa napata taarifa tofauti kuhusu wewe, naona kumbe wewe sio mtu mbaya, nisamee. Nikamwambia asante, nakusikia, asante, shukrani, nimekusamehe. Anatoka pale siku ya pili kaendelea kunitukana na mpaka leo ananitukana. Hivi kesho na kesho kutwa huyo mtu aje salamu aleikum, sinampa na makofi. Wallahi alazim nampa na makofi. Makofi kabisa, yani makofi. Asijaribu. Kwa sababu haiwezekani wewe unanitukana, alafu kesho unakuja kun. Haya, mbaya zaidi mimi ni jambo la hali nimesema mimi alivyoandika ile jana juzi, wala nikasema sitamjibu. Kilichonifanya nijibu na niwaite nyi waandishi ni hiki kilichotafsirika kwamba eti mimi ninazuia afisa habari mpya wa Yanga kuajiriwa kwa sababu tu mimi nimefungiwa, kwa hiyo nawazuia hao vijana wasiajiriwe. La haula wala quwwata illa billah. Ya Rabbi, ya Rabbi, nini mnafanya nyi waandishi? Mbona mnakuwa mnafanya vitu vya ovyo hivi? Mimi nguvu hiyo kanipa nani? Kwamba mimi niwaambie Yanga asajiliwe mtu hapa mpaka mimi nirudi? Basi kama nina nguvu hiyo kaeni kimya. Kama kweli ninao nguvu hiyo basi kaeni kimya. Atakuja ninayemtaka mimi kama kweli ninayo hiyo nguvu. Lakini nimeipata wapi hiyo nguvu? Yaani viongozi wote wa Yanga haiwezekani. Jamani, hebu angalieni mlipojikwaa. Msiniangalie mimi usoni. Mimi siko hivyo. Hamnijui, mnasikia tu. Nawezaje kumwambia sasa hivi Hersi au Ghalib au Arafati bwana hapa sije mtu? Na kama Mungu amenipa hiyo power, alhamdulillah, ni jambo la rehema. Yanga wanajua wanamtaka kuja kwa afisa habari mtu wa aina gani. Mimi sishiriki katika huo mchakato, nimefungiwa kujihusisha na mpira, naendelea kupokea mshahara wangu Yanga, nakiri kwa sababu Yanga hawajanisimamisha kazi, hawajanifuta kazi, naendelea kufanya kazi ambazo nje ya football kwa mujibu wa utaratibu waliofanya wenyewe TFF, lakini sishiriki katika michakato ya kumwajiri mtu. Nikiulizwa nitashauri, lakini sijaulizwa. Sasa jana mpaka kuna mtu mmoja kaandika makala, unaona kabisa ananielekezea mimi ya dhihaka, ya kunidhalilisha. Hebu fikia mtu binti ambaye unaweza ukamlipa mshahara yeye na kizazi chake, ananitamia chawa, mtu ambaye huna hata mbuni nyekundu, mtu ambaye nikikujibu utakimbilia vyama vya jinsia, vyama vya nini, basi unasema unamsamehe, tunamsema unamsamehe. Unamjibu nini sasa? Na ukimjibu kesho ataunda umoja wao aanze. Kwa hiyo kuna vitu na viacha tu. Naenda kumtukana nimewakosea nini? Hebu nielezeni, mimi nataka kujua. Mwandishi atoke, bwana Haji, wewe kosa lako ulifanya hiki na hiki, lipi? Mimi nimenyoka. Na wengi ni nataka watu waliopinda pinda. Mimi sitaki kupinda pinda. Yes yes, no no. Mmenikosea. Na nawaambia kitu kimoja. Mkakati wenu na ujua kupitia mitandao na maandiko yenu. Anayeweza kunishusha mimi ni Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema peke yake, sio kikundi cha, yani nyie muungane muwe milioni 10, hamna ubavu wa kunishusha isipokuwa Jalla Jalalu, sio nyinyi. Jina hili nimelijenga kwa nguvu sana, limeshabrandika, hamwezi Kulivuta, kulifuta au kwa haiwezi. Sio rahisi hivyo. Kwa matakwa ya social media, Instagram, Twitter, mie nishushwe kwa Twitter waandishi watatu. Alafu wako wangapi? Kuna mmoja akaandika, kwani nagombana kila mtu wangapi? Si wale wale tu. Wewe utasema nagombana na nyinyi waandishi, mbona mmekuja kwenye press? Nimwaita, nimwapa hela? Si nimwambia tu mdogo wangu Sakina atakuongea na waandishi. Kama mimi ningekuwa matatizo na waandishi. Press ya Dar es Salaam yangu mie na nane na mzidi kwa kuongoza. Leo niitishe press mi Dar es Salaam hapa hapa nimefungiwa. Niamue niseme kesho nakutana na waandishi Serena. Atabaki mtu nyumbani? Kwa hiyo watu watatu wanne mseme nagombana kila mtu. Mie sasa hivi niamue kesho na Dar es Salaam bwana naitisha press Serena. Nataka kuongea tu jambo. Wala nisiwaambie kitu gani. Kwa nini nimwambia? Atabaki mwandishi ofisini? Nini content? Anaishi na watu vizuri. Naweza communicate na jamii. Msijaribu kutaka kunichafua kwa maslahi yenu. Leo mnataka kazi Yanga, ndio tayari mnatengeneza kaumoja kenu, mnichafue. Mimi nanihusu nini? Halafu ngoja, mimi bado mwajiri wa Yanga. Haya, mnanichafua hivyo afu nakuja kufanya kazi Yanga. Alafu mimi niko pale, nimekaa. Nimefungiwa kendo niko pale. Kwa nini mtafute vita bila sababu? Yaani hivi kwa mfano hali mdogo wangu, nilikosea nini? Hebu jambo la Januari. Sasa hivi vita hivi vya nini? Yaani utafuta vita na mtu vya nini? Na unakiri mtu kakusaidia. Yuko mhariri mmoja, rafiki yangu sana alikuwa. Sana alikuwa, sana alikuwa. Mambo ya siasa za Simba na Yanga hizi wakati mwingine zina, kwa wale ambao hawana mioyo mipana, wakati fulani urafiki unapungua. Siasa za mpira wa Tanzania. Aliwahi kuniambia wakati ule wa Ali, mimi Ali nilikuwa simjui. Nimemjua siku ya mechi kama mnakumbuka. Wakati huo tayari tushafanyiana mambo yake Azam. Tu, yani yoyote hatujawahi kukutana. Tunaongea kwa simu tu. Na nikapambana juu yake as if ni mdogo wangu kweli. Yaani baadhi ya wale mabosi pale kwa juu ni mdogo wake Haji kweli wa damu. Kwa kumbe tunaongea kwa simu tu. Tukakutana siku ya kwanza, mechi ilichezwa kama mnakumbuka, ya waandishi waliooa na waliokuwa hawajaoa. Na mimi wakati ule nilikuwa bachelor. Sikuja kucheza ile mechi, nilikwenda kama mshabiki wa timu ya wasiooa. Ndio kwa mara ya kwanza. Ilikuwa katikati mwa 2020, sikumbuki exactly mwezi gani, lakini nadhani 2020, mwezi siukumbuki. Ndio kwa mara ya kwanza tumekutana. Akaja akaniambia mimi Kamwe. Nikamwambia oh, nice meet you brother. Basi